Hii ndiyo Bsmart Television.
Of course yes, hii ndo Bsmart TV. Stories zinazidi kusambaa na kutapakaa zikidai eti msanii Diamond Platnumz ameweza kusample wimbo wake wa Hallelujah aliyoweza kuwashirikisha Morgan Heritage kutoka nchini Jamaica. Na hii ni kufuatia kusambaa kwa audio hii inayofanana sana na wimbo huo wa Hallelujah.
Oh, of course I'm a crazy, and every time she got me thinking about sexy. Damn, she's so nasty. She not got me on it even when we texting. She ain't gonna ask for more. I give her like never before. The way she working, it's like she's twerking. I swear she makes me say hallelujah. Yes, she makes me say hallelujah. She makes me say hallelujah. Oh, yeah, she makes me say hallelujah. Hallelujah. One bigger thing.
Hapa kuna ukakasi kidogo, ndio maana BSTV ikalazimika kumtafuta msanii aliyeweza kufanya ngoma hiyo hapo ili aweze kutuondolea huo ukakasi. Tulipiga naye story na majibu yake yalikuwa haya hapa.
Tell us about that track, Hallelujah. Some people say that that's your song. So you can tell us what's going on about it.
I wish like everybody could be saying hallelujah wherever they are, man. You know, in a music we got on 12 chords, and whenever you find like you feel the song, you never ask permission to want to do it because you just vibe that. And if something comes your way, it's not a trap, comes your way and you feel that that's exactly in your cause. You just vibe up with this. That's what I did, man. So I expect some guys will be asking some other questions about that.
Okay?
I thought that could be something that guys could be just going up, hallelujah, just like pastors in the church, man. That or something like that, man. I just get a vibe about it. So I down my bit down with some questions. Got some more?
No.
Umeweza kumsikia alivyosema ama alivyodai kwamba aliweza kufeel the vibe akaamua kuact na vibe na mwisho wa siku vibe ikawa vibe, au sio? Naitwa Maxent_JM, utanipata kwa jina hilo hapo pande za Instagram. Mimi nikisign out na kuachia wewe kazi moja tu ya kusubscribe.
Okay, naitwa JHA ya Felei Ghafla bin Vu kutoka Music Tanzania. Niko na producer ambaye ameshiriki kikubwa sana, naitwa
Yeah, Pamo Kenze, Pamo Prodigy, mtu makini kutoka Edma Beats. Yeah.
kitu ambacho tunapenda kuambia watu ni kwamba wasikose na wasiache kutazama vitu vyote ambavyo vinaandaliwa na Be Smart kwa sababu ni vitu vikubwa sana. Ni watu ambao wamekaa unamuona ni vizuri kukuza vipaji vidogo na kukuza watu ambao wanatokea chini. Though kwa sasa hivi kuna interview ambayo inakuja na ambayo tumeizungumzia mixtape yote na kazi zangu kwa ujumla, na tumeizungumzia pia jinsi gani ambavyo tunaweza tukasogeza mziki wa hip hop mbele. So tusikose kutazama Be Smart TV, tutaona vitu vingi vikubwa.